إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه. Enyi waja wa Allah, nawahusia juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu anna man ittaqa Allah waqah wa man tawakkala 'ala Allah kafah. Atakayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamuepusha na moto mtu huyo, na atakayemtegemea Allah atamtosheleza Allah mtu huyo. Ayuha nnasu ibadallah, inna yawmakum hadha yawmun adhim, yawmu 'idin wa farhin wa ta'ah, قد جعله الله سبحانه وتعالى شعارا لأهل الإسلام والإيمان، حيث يرفع الناس فيه الأصوات بالتكبير، وبتكبيرهم تظهر فيه شعائر الدين. Enyi waja wa Allah, hakika siku yenu hii na masiku yenu haya ni katika masiku bora, si ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ni alama miongoni mwa alama za uwepo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kajalia ndani ya siku hii watu huinua sauti zao kwa kuleta takbira, na takbira zao hizi hudhihirisha utukufu na alama ya Uislamu na dini. Fakabbiru Allah jalla wa ala fi mithli hadha al-yawm, faakthiru fihi at-takbira wat-tahlil wat-tahmid biqawlikum Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, ma ashraqa alfajr anwaruhu. Allahu akbar, Allahu akbar, ma labba alhajij wa kabbara abraruhu. Allahu akbar, rabbuna dhul fadli wal in'am. Allahu akbar, Allahu akbar, mukrimu alhujjaj fi al-ayyam. Hadha rabbuna, rabbuna al-kabir. Huyo ndiye Mola wetu tunamtukuza leo siku yetu hii kwa kuleta takbira nyingi, kwa kuwa ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sheria. Ayuha nnasu ibadallah, al-yawma yawmun adhim, bal a'zamu al-ayyam 'inda Allah jalla wa ala, kama qala alayhi salatu wassalam: afdalu al-ayyam 'inda Allah tabaraka wa ta'ala yawm an-nahr thumma yawm al-qarr. Rawahu Ahmad wa Abu Daud rahmatullahi alayhima. Siku ya leo, Idi ya leo ni siku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia bora na tukufu zaidi ya masiku mbele ya Allah ni yaumun nahri, ni siku ya leo, siku ya kuchinja. Thumma yaumul qarr, kisha tarehe 11 Dhulhijja. Haya ni masiku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi Zad al-Ma'ad: khairu al-ayyam 'inda Allah yawm an-nahr, wa huwa yawm al-hajj al-akbar. Bora ya siku mbele ya Allah ni siku ya nahar, nayo ndiyo siku kubwa ya hija mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma qala jalla fi ula: wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa adhanun min Allah, ay wa dhalika i'lamun min Allah wa rasulihi, na hilo ndiyo tangazo litokalo kwa Allah na mtume wake, tangazo ambalo laashiria watangaziwa watu tangazo hilo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala bari'un min al-mushrikin, yupo mbali na washirikina, wa rasuluhu kadhalik bari'un minhum, na vile vile mtume wake Rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko mbali na washirikina. Hadha al-yawm, siku ya leo, yaumul hajj al-akbar, ndiyo siku kubwa. Walimadha, na kwa nini ikawa leo ni siku kubwa? Hadha al-yawm, siku ya leo, al-hujjaj yuadduna mu'dhama manasikihim, siku ya leo mahujaji wanatekeleza ibada zao za haji kwa wingi. Wingi wa ibada za hija hupatikana siku ya leo. Min salati, ndani ya siku ya leo kuna sala, watu wanaswali. Bali kadhalika alhujjaj yarmuna aljamrata alkubra, wanarembea jamarat, wanarembea mawe katika jamaratul kubra. Kadhalika wayadhbahuna, na wanachinja siku ya leo. Wayahliquna ruusahum, na wananyoa nywele zao, au yuqassirun, au hupunguza nywele zao. Wayatufuna bilbaiti tawafan ifadha, na leo wanafanya tawafu, tawafu ya rukni, tawafu ifadha siku ya leo. Na mengineyo katika matendo ya haji hupatikana ndani ya siku ya leo.
Ikawa ni siku kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Imam al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma قال أن النبي صلى الله عليه وسلم وقف بين الجمرات في الحجة التي حج فيها فقال: أي يوم هذا؟ قالوا: يوم النحر. فقال عليه الصلاة والسلام: هذا يوم الحج الأكبر. Anatuambia Ibn Umar radiyallahu anhuma, alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam baina ya jamarat katika hija ambayo alihiji, akawauliza masahaba zake, ayu yaumin hadha, leo ni siku gani? Faqalu yaumun nahri, leo ni siku ya kuchinja. Faqala alayhi salatu wassalam, hadha yaumul hajji al-akbar, leo ni siku ya hija kuu. Kwa nini anasemwa haya na kwa nini tukumbushana haya? Ili tuhisi ukubwa wa siku hii, tuone ukubwa wa siku hii, namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza siku hii, namna ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoliweka juu jambo lake. Siku ya leo yaumu tadhhiya, ni siku ya kuchinja. Watu leo wanachinja. Wa hadha al-yawm yudhakkiruna بخليل الرحمن إبراهيم عليه السلام حين ابتلاه الله جل وعلا بأعظم بلاء. Siku ya leo yatukumbusha kumkumbuka mpenzi wa Allah Ibrahim alayhi salam, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipompa mtihani mkubwa, faamarahu bidhabhi ibnihi, akamwamrisha juu ya jambo la kumchinja mwanawe, na yeye Ibrahim alayhi salam akalikubali jambo hilo bighairi taraddudin wala i'tiradin, pasina kusitasita wala kupinga. Akatwambia Allah subhanahu wa ta'ala, falamma aslama watallahu liljabin, zama Ibrahim alayhi salam na mtoto wake Ismail alayhi salam walipokuwa wawili hao wamenyenyekea kwa Allah, na Ibrahim amemlaza tayari kijana wake kwa ajili ya kuchinja. Wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Ewe Ibrahim, kwa hakika umetekeleza na kusadikisha ndoto ambayo umepewa amri na Mola wako, na hivyo ndivyo ambavyo huwalipa wale wenye kutenda wema. Na huo ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwake Ibrahim. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kwa kichinjwa kitukufu, akapewa kondoo achinje mbadala wa Ismail alayhi salam. Ayuha nnasu ibadallah, ma a'dhamaha min ta'a, ma a'dhamaha min manzila. Abun yu'maru bidhabhi ibnihi alwahid ويقول سمعا وطاعة، وابنه الصالح يقول يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Tazama utukufu wa taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na manzila Ibrahim alayhi salam na manzila Ismail alayhi salam. Baba anaamrishwa amchinje kijana wake mpweke mmoja pekee aliyemsubiria muda mrefu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia amchinje, anasema sam'an wa ta'a. Na mtoto huyu mwema anamwambia baba yake, baba, fanya ulichoamrishwa, utanikuta mimi miongoni mwa wenye kufanya subra. Qala ahlul ilm innaha madrasatul iman Madrasatu taslim liawamiri llahi azza wa jalla. Hii ni madrasa, madrasa ya imani, madrasa ya kujisalimisha kwa Allah na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kam min an-nas yuqaddimuna ahwaahum ala awamiri llah, wangapi katika watu wanatanguliza matamanio yao dhidi ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hili tujifunza jambo la kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala biduni taraddud, pasina kusitasita. Lakini kadhalik huyu nabii wa Allah ametahiniwa kwa kuchinja kijana wake. Fashara Allahu lana an nadhbaha al-adahi, akatuwekea sheria sisi Allah tuchinje vichinjwa min bahimati al-an'am, katika wanyama hoa, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hakutuamrisha kuwachinja vijana wetu. Tukatakiwa tutekeleze amri hii hali ya kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala jalla fi ula, fasalli lirabbika wanhar, sali ya Muhammad kwa ajili ya Mola wako, ay akhlis salatak lirabbik, itakasa sala yako kwa ajili ya Mola wako. Wanhar ay wanhar, na chinja, ay wa akhlis nahrak lirabbik, natakasa kichinja kwako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, hadha yaumul adha, hii ni siku ya kuchinja. Tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alimkhutubia mtume wake, wa khitabu an-nabii khitabun li ummati, anapohutubiwa nabii ndiyo hutuba hiyo yaenea umma wake. Tumeamrishwa leo tuchinje, tukithirisha kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja waid kwa asiyechinja, faqala alayhi salatu wassalam, man kana lahu sa'a wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana, yule ambaye ana uwezo wa kuchinja kisha asidhamirie kuchinja asije kuswali nasi. Hii ni waid. Mpaka wakasema baadhi ya ahlul ilm kwa hadithi hii, jambo la kuchinja ni wajibu, kila ambaye ana uwezo lazima achinje. Na hiyo ni kauli qawiyun inda alulama, mbele ya wanawachuoni. Leo ni siku yetu ya kuchinja, watu wachinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa at'imu al-ba'is al-faqir, kisha wawalishe wale wenye hali mbaya za maisha. Ayuha an-nasu ibadallah, kabbiru Allah jalla wa ala fi mithli hadha al-yawm. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wa min a'zami ad-durus min hadha al-yawm, na miongoni mwa darsa kubwa ambazo tujifunza siku ya leo, ta'dhimu tauhid, ni kuitukuza tauhid. Tauhid Allah jalla fi ula, tauhid ya Allah jalla fi ula. Fa Ibrahim alayhi salam hatama al-asnam, Ibrahim alayhi salam alivunja masanamu, wadaa an-nasa ila tauhid Allah, na akawalingania watu kunako tauhidi ya Allah, watahammala al-adha fi sabilillah, na akavumilia maudhi katika njia ya Allah. Siku ya leo tunakithirisha takbira. Wafahamu maana ya takbira unayosema unaposema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kwa maana anna Allah akbar ala kulli shay, kwamba Allah ni mkubwa juu ya kila kitu. Fahuwa almustahiqu lilibada wahda, yeye anastahiki ibada peke yake. Na unaposema la ilaha illa Allah, at-tahlil, la ilaha illa Allah hiya kalimatu at-tauhid, ni neno la tauhid. Wa maanaha la ma'buda bihaqqin illa Allah, Kama hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Fallah huwa almustahiq lilibada wama siwah min almalaika walanbiya wassalihin walqubur waladriha wa ghayriha la yastahiquna alibada. Kama Allah peke yake anastahiki ibada, haistahiki ibada kwa malaika, haistahiki ibada kwa manabii, haistahiki ibada kwa makaburi, haistahiki ibada kwa wajawama, haistahiki ibada kwa chochote asiyekuwa Allah. Fi kulli ibada min al-istighatha wal-isti'ana wal-isti'adha wad-du'a wa ghairi dhalik, yote yaelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya leo Allah alitangaza anna Allah bari'un min al-mushrikin, kwamba Allah yuko mbali, bari'un min uhuli al-mushrikin, yuko mbali kabisa na mambo ya washirikina, yuko mbali Allah. Siku ya leo ilitangazwa, yatukumbusha tauhid. Lakini unaposema walillahi alhamd, walhamd huwa ath-thana والشكر والتعظيم والرضا، فله الحمد على أسمائه الحسنى وصفاته العلى. Allah anastahiki himdi kwa majina yake yaliyo mazuri na kwa sifa zake zilizo juu. Ayuha nnasu ibadallah, watu waidhihirishe tauhid katika ibada zao, wanapofikwa na shida zao wamuelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Bali jambo la ajabu sana, siku ya leo imetangaza tauhid, kaanna al-Eid fursatun lilmasiya la litaa. Imekuwa kana kwamba siku ya leo ya Eid ni fursa katika maasiya na si katika taa. Watu wakaelekea makaburini, wakayaomba makaburi, wakaelekea katika mizimu yao ya kale ya wazazi wao, mashambani mwao, wakapakizana, wakaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba imetangaziwa leo wampokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, wa min a'dhami ad-durus, na miongoni mwa masomo min hadha al-yawm, ya siku ya leo, yatukumbusha siku ya leo wahdatul muslimin, umoja wa Waislamu, wa ukhuwatul imani wal islam, na udugu wa kiimani na udugu wa Kiislamu. Ndugu zetu, tarehe 8 Dhulhijja walianza ibada yao yaumu tarwiya wakiwa pamoja, wakaenda Mina pamoja. Hakuna aliyetafuta hoteli kubwa, alikaa pamoja na ndugu zake. Kadhalika siku ya jana yaumu Arafa, wakakusanyika wote kwenye uwanja mmoja, wakionyesha umoja wao ala ikhtilafi alwanihim wa ajnasihim wa biladihim wa lughatihim, pamoja na ikhtilafu za mataifa yao, rangi zao, lugha zao. Faamruhum wahid lianna rabbahum wahid wa nabiyahum wahid wa qiblatahum wahida, kwa sababu mola wao ni mmoja, nabii wao ni mmoja, kibla chao ni kimoja. Wakakusanyika fi sa'idin wahid, yuwahiduna Allah wa yukabbirunahu, wakimuwahidisha Allah na wakimtukuza Allah, wayaduunahu, na wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakionyesha udhalili walionao mbele ya Rabbul Alamin, bwana mlaza wa ulimwengu. Yatukumbusha umoja wetu sisi Waislamu ni wamoja. Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya tuwe wamoja. Faqala jalla fi ula, innamal mu'minuna ikhwa faaslihu baina akhawaykum, hakika hapana vingine, waumini wote ni ndugu, tengezeni baina ya udugu wenu.
Wangapi walifarikiana wakavunja udugu wao, wakavunja ukaribu wao, kulidumu khusumat, wakawekeana vinyongo kwa mambo ya kipumbavu na ya kijinga. Faliyakun hadha al-Eid bidayatan lis-sulhi wal-mahabba, iwe Idi ya leo, iwe Idi ya leo ndiyo mwanzo wa sulhu na mahaba baina yenu. Tasamahu bainakum wa aslihu dhata bainakum antum ikhwan, nyinyi ndugu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia umma katika hijjatul wadaa, akawaambia kullu muslim ala almuslim haram damuhu wa maluhu wa irduhu, kila muislamu mmoja kwa muislamu mwenziwe haramu damu yake, mali yake, heshima yake. Hawa ni ndugu, wavunjianaje heshima, wanasimanganaje? Huyu anamsema huyu kwa sababu ya madhaifu yake, huyu anamdhulumu huyu, ima waziwazi au kwa kificho. Hii ni ndugu, ikiwa ni ukhuwatu nasabia au ukhuwatu imania, ikiwa ni udugu wa kinasabu au udugu wa kiimani. Kama umezaliwa naye pamoja au ndugu yako, kama ni Muislamu mwenzako ndugu yako, mbona mwasemana kwa mambo ya kipumbavu? Wallahi alazim, tunashuhudia katika zama zetu hizi, na tunayasema haya lillahi ta'ala, hatukusudii kumsema mtu. Tunashuhudia katika mitandao ya kijamii watu wakisemana na kusimangana, wakiradiana kwa radi za kipumbavu, kwa mambo ambayo hayana kima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Udugu ni jambo kubwa aliuasisi Allah subhanahu wa ta'ala, na tumekatazwa jambo la kuvunja udugu. Qala alayhi salatu wassalam, la yahillu limuslim an yahjura akhahu muslima fawqa thalath. Tuna nini Waislamu? Siku ya leo yatukumbusha umoja wetu. Tizama mlivyokusanyika, mlivyopendeza kwa dhahiri zenu, mmepamba, mmepamba, mmepambika, mkamkabiri Allah kwa pamoja hapa. Lakini usikute hapa kuna watu wana vinyongo ndani yake. Fahamu na uelewe, hakuna msamaha wa Allah utakao kuhusu wewe. Lianna Allah jalla wa ala yaghfiru ala ibadihi fi kulli yawm al-ithnain wal khamis. Allah huwasamehe waja wake kila siku ya Jumatatu na Alhamis, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuftahu abwabu as-samaa fi yawm al-ithnain wal khamis fayaghfiru Allahu jami'a al-ibad, akawasamehe Allah subhanahu wa ta'ala waja wake wote, illa al-mushrik, isipokuwa mshirikina, wa rajulun kanat bainahu wa baina akhihi sha'na, na yule mtu ambaye moyoni mwake ana jambo na ndugu yake Muislamu, hawa Allah hawasamehe. Anawaambia Allah malaika wake, intadhiru, wasubirieni hawa hata yastaliha, mpaka wapatane baina yao. Wallahi ya kuzungumza ni mengi katika jambo la udugu, kwa sababu ndilo jambo ambalo limeharibika. Utaona watu nyuso zao ni mamoja, lakini yale waliyoyaficha katika nyoyo zao ni makubwa. Huchekeana wanapoonana, wakafanya muana kama kinefu, hakuna, wameficha chuki ndani ya nyoyo zao. Aslihu dhata bainikum watasamahu bainakum antum ikhwan, nyinyi ndugu, pataneni baina yenu. Kwa kumalizia, siku mfano wa kama hii, yaumu Eid al-Adha, siku ya Eid al-Adha, falmuslimun, Waislamu yahrisun ala idkhali surur, kufanya pupa Waislamu juu ya jambo la kuingiza furaha fi qulubi almuslimin, katika nyoyo za Waislamu. Siku ya leo kitakiwacho ni watu kuingiziana furaha. Fazuru arhamakum, Watembeleeni jamaa zenu. Kadhalika wa'inu ikhwanakum almustad'afin, na wasaidieni ndugu zenu walio madhaifu, min alfuqara'i walmasakin, katika mafukara na katika maskini, mkawasaidia siku ya leo, mkawaingizia furaha ya siku ya Eid, na kuacha jambo la kuwabeza, ili na wao tujumuike nao katika furaha. Haya ni katika yale ambayo tumehimizwa katika Uislamu, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala alipotuamrisha kuchinja akatuambia tuwalishe wale wenye hali mbaya, hai mafakiri, ili kuweza kuamsha furaha baina yetu. Na hivyo ndivyo ilikuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwakusanya ndugu zako ukala nao pamoja, mkafurahi pamoja, ni siku yenu ya furaha. Watu wale vya kutosha, watu wanywe siku ya leo, wanywe sana, wafurahi, wacheze na familia zao siku ya leo. Kama wewe ni mkali kwa familia yako, eka pembeni kwa siku ya leo, kafurahishe familia. Hakiba yako leo toa kwa ajili ya familia yako. Lakini kadhalika pamoja na hayo, silatul al-arham, kuwaunga ndugu, ni katika mambo ambayo leo hufanywa na Waislamu. Wa ndugu waungwe kwa kutoa salamu, hata kwa simu, kuwajulia hali zao na kuacha kuwakata ndugu siku ya leo. Haya ni katika yale ambayo tumehimizwa katika Uislamu. Kadhalika miongoni mwa sunna za siku ya leo ni kutokula kabla ya sala ya Eid, na muda huu baada ya sala ndio sunna kula, pia kubadili njia kutoka pale ulipokuwa umejia ukabadilisha njia hiyo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie furaha katika nyoyo zetu, ajalie furaha katika nyoyo za wapendwa wetu. Nasallallahu jalla wa ala an yarzuqana farhan wa sururan fi dunya wal akhirah. Allahumma ighfir jami'a mauta almuslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyah wa linabiyika bir risalah wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أصلح شباب المسلمين واحفظ نساءهم وارحم موتاهم واشف مرضاهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد وسائر بلاد المسلمين آمنة مطمئنة يا رب العالمين. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم، جزاكم الله.